Ndoa za aina mbili katika ulimwengu wa kinabii. Kuna aina ya ndoa za kwanza ni stand alone destinies, yaani ni hatima ambazo zinafanya nini? Zinajitegemea. Yaani huyo mtu awepo au asiwepo, afanye anune au asinune, mambo yanafanya nini? Mtu anafanikiwa tu, hakuna shida. Watu kama ni watu wakina Samsoni, anafanya anachojisikia, anafanya anachotaka, mafuta yako pale pale, ni mbele kwa mbele, anaendelea tu. Watu kama wakina Yakobo, anafanya anachotaka, anafanya anavyoona, mambo yanaendelea tu. Lakini hao watu sio wakina Ibrahimu. Ibrahimu anasema tayari nina mtoto, Mungu mbariki huyu. Mungu anamwambia kama huyo mtoto hatokani na Sara, sitaki, hakuna chochote kitakachotokea. Hatima yake imeunganishwa na mke wake, destiny yake imefunganishwa na mke wake. Hivi unajua baada ya Sara kufa, si unafahamu hilo? Kwamba baada ya Sara kufa Ibrahimu alioa mke mwingine anaitwa Ketura. Akazaa naye watoto wangapi? Akazaa naye watoto 6. Unawaona kwenye maandiko. Hatima yake ilifunganishwa na mtu mmoja, mkewe. Watu wa aina hiyo mnajijua kirahisi sana. Ukigombana tu na mwenzako mambo hayaendi, biashara haziendi, uchumi hauendi, kazi haziendi, vitoto vinafukuzwa shule, mambo yamekataa. Ukae ukijua hapa nacheza na nini na hatima hapa. Lichekeshe hilo lijitu lako lifurahi, mambo yako yaende. Si unajijua kwamba ukienda hivi hivi unarudi badala ya mauzo unarudi na madeni. Hapo unajua wewe ni Ibrahimu, umeunganishwa na mtu mwingine. Hapo uleti mchezo. Kama ni mtumishi, kabla ya madhabahuni unamwambia mama, ibada leo unaionaje? Mwambie mwenzako kuna button sio za kuchezea. Hata kama inakusumbua ikaze vizuri. Sara anamwambia mumewe, huyu mtoto wa mjakazi hatarithi pamoja na mwanangu Isaka. Mwambie mwanamke aondoke na mtoto wake aondoke. Ibrahimu anasema hapana, wote ni wanangu, hawezi kuondoka mtu hapa. Ibrahimu anaenda kwenye maombi ya ombe. Mungu anamwambia subiri kabla hujafanya nini? Nenda kamsikilize mkeo kwanza ndio uje. Mungu amemwambia nenda kamsikilize nani? Kwani anaandika nini Petro kuhusu jambo hilo? Petro anasema na waume nao mkae na wake zenu kwa akili, kama vyombo visivyo na nini? Visivyo na nguvu, vilivyo vidhaifu, ili kuomba kwenu kusizuiliwe. Kuna baadhi ya mambo hayaendi kwa sababu kuna mwanamke huko nyuma umeliza. Kumbe kuomba kwako kunaweza kuzuiliwa kwa sababu ya kutokukaa vizuri na nani? Na mke wako. Baraka zako zimefungwa, uchumi wako umefungwa. Angalia mambo yako alafu piga mahesabu, mimi nguvu zangu ziko wapi? Nikiwa na amani nini kinatokea? Na nikiwa na ugomvi nini kinatokea? Aha, mimi ni mtu wa amani. Nikicheza na amani yangu, nimecheza na uchumi wangu, nimecheza na familia yangu, nimecheza na nyumba yangu, nimecheza na watoto wangu, nimecheza na ada zao. Mimi ni mtu wa amani. Nitafute kuwa na amani na watu wote. Zaidi sana huyu mwenzangu ambaye Mungu ameniletea ili anikamilishe. Kwa nini Mungu alikuletea mtu yule? Maana aliona wewe haujakamilika. Amekuletea mtu akukamilishe. Asipokuwepo, maana yake hauko kamili, mambo hayaendi. Jitathmini kwamba mimi nikiwa na amani, tukiwa na amani, mambo yetu yalikuwa yanaendaje? Na palipotokea tofauti, hali ilikuwaje? Jitathmini, jitafakari, jicheki. Utagundua ninachokuambia ndicho kilichokuwa kinakutafuna.